Thank you very much. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Governor of Bomet and the Deputy Governor, Mheshimiwa ndugu yangu Kingpin. Acha tuseme hivyo. Your Excellency, kwa sababu huyu muungwana ni mtumishi, is a servant. Unakumbuka tukiwa pande ile ya Eldoret, alikuwa tu na sisi na mazungumzo yake ni ya uongozi. So nikisema hivyo si kwa siasa, lakini Bishop wetu tuko na heshima na wewe na kanisa lako kwa jumla, viongozi wote ambayo tumekuja na wao tukiongozwa na Deputy President. Mimi naitwa Seki, Senator wa Kajiado, na tumekuja na Deputy President. Nataka kusema asante kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo tumekuja kushukuru na kuomba wote kwa pamoja ili tubarikiwe, haswa katika nafasi hii ambaye ni wakati wa kuomba msamaha. Si hiyo ndio ilikuwa mahubiri? Yes, ya kuomba msamaha kwa Mungu na hata sisi kwa sisi wenyewe. Maombi huwezi omba bila pia kuomba msamaha, na hiyo ni maombi ambaye inatakikana, hata ni ile maombi ya Mungu ya kwamba tuombe msamaha kwa wenzetu, na Biblia na neno la Mungu asubuhi ya leo imetueleza ya kwamba tuweze kuwa watu wa kuomba msamaha ili Mungu aweze kutupeleka mbele. Your Excellency, nashukuru sana kwa sababu ya ustadi na kuwa focus katika nchi yetu ya Kenya pamoja na rais wetu William Samoei Ruto. Vile ndugu yangu amesema hapa, unajua mimi pia niko senator wa Kajiado na niko na watu wa mlima hapo Kajiado, na ukweli ni kwamba watu wa Kenya waliongea, na walipoongea ikawa kwamba wewe mwenyewe umesimama na rais na ukakuwa advisor number one kama vile inavyotakikana wa rais wetu. Naendelea tu kuwa advisor number one wa rais wetu William Samoei Ruto. Na tunataka kusema ya kwamba tayari tumejua mahali tumeanguka, na hii ni safari ya kwanza, na neno la Mungu katika Proverbs 24:16 inatueleza mambo ya kuanguka na kuamka mara saba. Kwa hivyo hatujaanguka mara saba, tumepita tu kidogo njia, lakini Mungu kupitia kwa watoto wetu akatuongelesha. Na kwa sababu hatujaanguka, na wewe na rais sasa mumetuamusha sisi wengi wetu ambayo tulikuwa tumeenda chini, bas it is now the time, imefika nafasi, tumejua shida zetu, tumejua mahali tumeenda kando kidogo, na ndugu yangu Ng'eno ambaye ndio tunasema hapa ni Kingpin ameongea na ameongea yote. Sana sana sisi watu wa Rift Valley, unajua Kajiado iko ndani ya Rift Valley, bado tunahitaji watu wa mlima tena sana. So vile ndugu yangu umesema, isiwe ni sisi watu wa Rift Valley tutapiga kelele kubwa. Tunyamaze, tutulie, tufanye kazi kwa pamoja, tupatie viongozi hawa wawili watupe mwelekeo. Kama wanasema tuombe msamaha, tuombe msamaha. Na ninajua kwa sababu neno la Mungu tumeongeleshwa leo, definitely our people, our citizens watatusamehe. Tuombe ya kwamba Mungu atatusaidia na bila shaka itakuwa vyema. Asante sana my brother, may God bless you. Tuko pamoja na tuko nyuma ya viongozi wetu wawili ili tuendelee kwenda mbele, na watoto wetu tuko pamoja na tutasikiza.
Asante sana. Bwana awabariki.
Ashe oleng ndugu, ashe. Analumu ole ina masaindet nusu. Nataka nichukue nafasi.